Waombe chonde chonde chonde, msije mkazitumia hizi fedha kuwapa maafisa maendeleo ya jamii, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, sijui nani aliwasaidia, niliwasaidia kuandika sijui katiba nikawasaidia sijui hakuna chochote. Huo ni utapeli kama utapeli mwingine. Kwa nawaomba msitoe hizi fedha kwa namna yote. Watu wa maendeleo ya jamii mko hapa. Mko hapa. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais yuko very serious. Tutachukua hatua ngumu sana. Acheni fedha zikafanye kazi zilizokusudiwa. Acheni, kavisaidieni vikundi vifanye malengo yake, msiwatoze fedha, msiwaombe hela. Mnalipwa hela za umma kwa ajili ya kazi hiyo. Jamani, tumeelewana vizuri? Watu wa maendeleo ya jamii mmenisikia? Mkurugenzi umenisikia wewe? Ninyi hata kwa mapenzi yenu, sababu kuna mahala tukifika tukiona maji yamechemka, anawatengeneza wana kikundi wasema kwamba si tulimpaka tu 10,000 kwa mapenzi yetu. Hakuna mapenzi yenu. Tumeelewana vizuri? Msilete habari ya mapenzi yenu kwamba yani sisi hakutuomba, yani si wenyewe tu. Hizi hela sio zenu. Tumeelewana vizuri? Hizi hela ni za serikali, ni mkopo. Kwa hiyo msimpe kwa mapenzi yenu, msimpe. Kwa sababu tunapoenda wakati wa kufuatilia mambo yamekuwa magumu, vikundi baadhi wanasema kwamba sisi alienda akatuchukulia akatoa yeye benki tulipo nini. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo niwaombe fedha hizi kaweni waadilifu, kawasaidieni vikundi vipate matokeo tarajiwa, kwa sababu hata wao kwa hatua hii na wao pia hawatakula. Kwa sababu kama ambavyo wewe unataka kuzichukua, wao wenyewe sasa hivi hawazili, wana kazi ya kufanya ili zirejeshe hela za watu. Wanapomaliza mkopo ndo wataanza kutumia hela zao. Kwa hivyo mimi niwaombe na ninyi kama mnatamani kunufaika, wasaidieni wamalize kurejesha marejesho. Baada hapo huko mbele na wao wanapata faida na ninyi waweza kupatia hata hela angalau ya usumbufu. Hivyo usiende kuwaomba hizo pesa leo, marufuku.